Jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wetu wa milele. Asante sana. Shalom shalom, na kusalimia katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Naitwa B.A. Laurent Pastor, ambaye Mungu amenipa neema ya kukuletea somo hili, na leo nimekuja na somo aina ya imani. Aina ya imani. Tunajua ziko imani nyingi sana, lakini leo ninataka tunikueleze aina ya imani. Kabla ya yote lazima tujue nini maana ya imani. Kitabu cha Ibrania inaeleza kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Biblia inasema basi imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini sasa katika aina ya imani, wewe mwenyewe utachagua mpaka sasa hivi una imani ya namna gani? Biblia inaeleza imani nyingi sana. Kwa mfano, kitu cha kwanza inaeleza kuna ukisoma Biblia kuna imani haba. Kuna imani haba. Watu wengi. Aina ya pili ni imani, kuna kutoka imani hadi imani. Hiyo nayo ni aina ya pili, kutoka imani hadi imani. Yaani kwamba inamaanisha ulipokuwa umeanza unakuwa na imani hadi hapo ulipofika unakuwa na imani. Yaani imani kutoka imani. Ya tatu, kuna imani ya kusubiri. Hii watu wengi huwa hawaipendi sana. Kuna watu leo hawana imani ya kusubiri. Tunamuona mtu mmoja katika Biblia alisubiri kuzaliwa kwa Yesu, naye anaitwa Simoni. Simoni alikuwa mtu mzee mpaka alipozaliwa Yesu. Alipomuona Bwana Yesu pale hekaluni mlangoni, akasema, umwache mtumishi wako apumzike kwa amani. Tunaanza kuona kumbe kuna imani ya kusubiri. Watu wengi hii hawaipendi sana kusubiri, maana watu wengi wanapenda kupata muda huo huo. Wanataka wakiomba wapate saa ile ile, wakiomba Mungu awape majibu yao wakati ule. Lakini ukiwa na imani ya kusubiri, nataka nikwambie wewe utakuwa bora zaidi. Hata kama jambo lako hujajibiwa leo, hata kama hujajibiwa siku nyingi, unasubiria mtoto hujapata, lakini bado una imani. Hiyo yote ni imani. Kwa sababu gani? Kuna wengine wamechoka, wameenda kwa waganga wa kienyeji. Inawezekana upo kanisani mpaka leo hujapata mtoto. Kinayokulinda ni nini? Ni imani ya kusubiri. Aina hii ya imani ya kusubiri ni nzuri sana. Hata kama unaumwa, upo kanisani, wenzako wanaokuja wanapokea miujiza yao, wanatembea magongo, kansa zinatibika. Wakati wa wewe una uvimbe, uvimbe wako bado Mungu hajakuponya. Lakini unapokuwa na imani ya kusubiri, nataka nikwambie Mungu atakutendea muujiza. Na hii kila muumini lazima awe nayo, ya kwamba awe na imani ya kusubiri. Aina hii ni nzuri sana. Wapo wengi waliosubiri. Tunamuona nabii mke ambaye anaitwa Ana, alikuwa akiomba ujio wa Yesu Kristo mpaka ilipofika miaka 80 bado tu yupo hekaluni. Biblia inasema huyu nabii alikuwa akikaa hekaluni, hatujui alikuwa anakulaje, hatujui alikuwa anaishije, lakini miaka yote alikuwa akimuomba Yesu kuja duniani. Mara ngapi wewe umekuwa na imani kama hii, imani ya kusubiri? Hata leo bado unamsubiri Mungu. Kwenye hitaji lako bado unamsubiri Mungu. Kwenye changamoto yako bado unamsubiri Mungu. Hii ndugu yangu ni imani. Bila imani utaenda kwa waganga wa kienyeji. Ukikosa imani ya kusubiri, ukisikia kuna waganga wa kienyeji lazima utaenda. Lakini ukiwa na imani ya kusubiri, hata kama changamoto zikija, hata adha zikija, wewe utabaki tu. Utabaki uko na Yesu wako. Hata kama wengine wanasema nini, hauna mtoto kwa miaka mingi, nataka nikwambie, ukiwa na imani ya kusubiri maisha yako, Mungu hatakuacha hata siku moja, hatakutendea muujiza. Subiri, baraka za Bwana zipo. Hii ni imani. Imani namba 4 inaitwa imani ya maombi. Imani kwenye Biblia kuna imani ya maombi. Biblia inasema kabla mjaomba, aminini Mungu amewapa, na msiwe na shaka kabisa moyoni mwenu.
Sasa imani ya maombi watu wengi sana nayo wanaiogopa, kwa sababu wanategemea, wanapoomba wanategemea Mungu awajibu wakati ule ule, lakini sio hivyo. Lazima unapoomba usubirie. Sasa hii imani ya maombi, inawezekana kuna kitu ambacho unakiombea, inawezekana ni kazi unaiombea, lakini usipokuwa na imani ya kung'ang'ania kwenye maombi, nataka nikwambia huwezi kupokea kitu chako. Inawezekana wewe ni mwanafunzi umekosa mkopo na uko nyumbani na unanisikiliza, unategemea kabisa ya kwamba nitapata mkopo. Sikiliza, kitakachokujalia kupata hitaji lako ni kuwa na imani, imani ya maombi. Oh, haleluya. Jambo la tano, imani isiyo na matendo. Watu wengi, hii nayo ni imani. Kuna watu wana imani isipokuwa na matendo. Soma katika Waebrania 6:11-6 pale inasema imani bila matendo imekufa. Sasa kuna watu wana imani bila matendo. Unakuta mtu ana imani lakini hana matendo. Ndio maana watu wengi hawapokei. Kwa sababu gani? Wanaamini lakini hawana matendo. Mungu amekwambia mtolee, mtolee, mtolee kitu fulani, mtolee zaka na dhabihu, Mungu atakubariki. Lakini watu sasa wanaamini kabisa kutoa hakuna kubarikiwa, lakini kuchukua hatua hawezi. Kwa sababu gani? Hii imani haitafanya kazi kwako, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Hii ni imani ya muhimu sana kwako, kwamba unamwamini Mungu, muamini katika matendo. Jambo la sita, imani ya kuishi. Mwenye haki, Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki, imani ya kuishi hii ni ya muhimu sana. Lazima uwe na imani kesho nitafika. Lazima uwe na imani kesho nitakula. Lazima uwe na imani kwamba mimi iko siku nitamwona Bwana. Usipokuwa na imani hii, nataka nikwambie maisha yako yatakuwa yana changamoto sana. Lazima uamini kesho utafanikiwa, hata kama leo hujauza, hata kama leo biashara yako haiendi. I prophesy to you, ninakutabiria jambo jipya. Imani hii ambayo ninayokuambia, imani hii ambayo ninakwambia, imani ya kuishi, hata kama unaumwa, hata kama ni ugonjwa umeparalyze, umeoza kwenye mapafu, amini unaishi. Hii imani ni wale tu ambao ndio huwa wanapona, wanapokea miujiza yao. Inawezekana kabisa una kansa ya figo, una kansa ya utumbo, lakini bado unaishi, unategemea kabisa, mimi nitaishi, nitasimama tena, nitaamka tena. Sikiliza nikwambie, ukiwa na imani ya kuishi, haijalishi wamekulaza, haijalishi wamekulaza hapo kitandani hospitalini, ukiwa na imani ya kuishi, nataka nikwambie, hata kama wamekuweka ICU, watu hawana matumaini, lakini wewe usijikatie tamaa. Mungu atakutoa kwenye kitanda chako. Mungu atakutoa kwenye eneo ambalo haujawahi kutoboza. Wakati mwingine watasema wamekufa. Kuna mtu mmoja alikuwa na imani, mwanamke aliyetokwa na damu yapata miaka 12. Huyu mwanamke, Biblia inasema watu wengi walimsaidia sana. Inawezekana kanisani kwake walimsaidia, wazazi wake walimpeleka kwa waganga wa kienyeji. Biblia inasema alimaliza fedha nyingi kwa waganga wa kienyeji, tumaini likakosekana katika maisha yake. Kwa hiyo sasa, lakini huyu mwanamke ninachompenda, ndugu zake walimkatia tamaa, yeye hakujikatia tamaa. Kitu kibaya katika maisha, kujikatia tamaa. Kitu kibaya katika maisha ni kukosa ufahamu wa maisha ya kesho. Kitu kibaya katika maisha ni kujikatia tamaa. Wengi waliojikatia tamaa, wengi waliojikatia tamaa, maisha yao ni mabaya sana. Nataka nikwambie, hata kama watu wamekukatia tamaa, wewe usijikatie tamaa. Hata kaka zako wamekukatia tamaa, wewe usijikatie tamaa. Huyu mwanamke Biblia inasema ndugu zake wakamtenga kwenye nyumba, maana yake walimsahau kabisa ya kwamba sasa tumezunguka sehemu zote lakini hatukupata majibu. Biblia inasema huyu mwanamke kwa sababu hakujikatia tamaa akasikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu, huyu mwanamke akaenda kwa kunyemelea ili aliguse pindo la Yesu. Alitengeneza kwamba imani ya kuishi, ya kwamba pamoja na ugonjwa wangu nikimshika Yesu nitakuwa nimepona kabisa, nikigusa pindo lake nitakuwa nimepona sana.
Huyu mwanamke alikuwa watu wamemkatia tamaa, lakini yeye hajajikatia tamaa. Sikiliza nikwambie, watu wakikukatia tamaa, Mungu hajakukatia tamaa. Yesu Kristo hajakukatia tamaa, malaika zake hawajakukatia tamaa. Mzazi wako anaweza kukatia tamaa, wewe mwenyewe litakuwa tatizo kubwa sana kama wewe mwenyewe utajikatia tamaa. Huyu mwanamke Biblia inasema alipoenda kugusa lile pindo, msiba wake ukapona. Sikiliza, imani ya kuishi ni ya muhimu sana. Lazima uwe na imani ya kuishi. Imani ya kuishi ndio inakusababisha kupata maendeleo. Imani ya kuishi ndio inakusababisha kustawi katika maisha. Na jambo la saba, jambo la mwisho, imani ya vita. Imani ya vita. Imani. Nilikuwa nazungumzia aina ya imani. Imani ya vita. Hii imani ya vita ya kwamba inawezekana una vita ya wachawi, inawezekana una vita ya maneno, lakini ukiwa na imani ya kwamba vita hivi nitavimaliza, ukiwa na imani kwamba vita hii niliyo nayo siyo ya kwangu, hii vita ni ya Bwana, hiyo vita utaishinda. Inawezekana una vita ya wachawi eneo unalokaa, inawezekana una vita ya magonjwa hapo ulipokaa, lakini hii vita utaimaliza. Kwa sababu gani? Utakapokuwa na imani ya vita. Jenga imani ya vita, jenga shauku ya vita ya kwamba pamoja umenizunguka, lakini bado lipo jeshi la Bwana limenizunguka. Pamoja nimelia, lakini bado na imani kwenye vita hii nitashinda. Tunaye jemedari mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye anasema usiliangalie tatizo lako, angalia ukubwa wa jina la Yesu, ambalo hili jina lake ni kubwa, limepewa.